Ikiwa kesi ya jinai namba 105 ya mwaka huu inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Daniel Mbura na Sylvester Nyegu chini ya hakimu mwandamizi Odira Amoro. Mahakama hiyo ikataja kesi nyingine ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake saba, kesi inayosikilizwa na hakimu mfawidhi Martha Mwahumbuga. Mawakili wa upande wa Jamhuri wakiongozwa na wakili msomi Tumaini Kweka wakaieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika, lakini kwa sababu shauri hilo ni la uhujumu uchumi, wakaiomba mahakama iahirishe shauri hilo mpaka tarehe nyingine ili waweze kumaliza taratibu nyingine za kisheria. Na baada ya mawakili wa upande wa utetezi kuafiki hilo, hakimu mfawidhi anayesikiliza kesi hiyo Martha Mwahumbuga ameahirisha shauri hilo kwa wiki mbili baadaye hadi tarehe 27 mwezi wa 8 2021, na washtakiwa hao wamerudi mahabusu hadi tarehe hiyo. Washtakiwa hao wengine tofauti na Sabaya ni Ene Kitogoloni, Johnson Odemba, Sylvester Stanislaus, Johnson Lamweri, Nathan Msuya, Watson Stanley na John Odemba. Kwa taarifa zaidi kutoka mahakamani, endelea kufuatilia Nyamwaga Online TV. Mimi ni Agnes Nyamaru. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu.